Kwa hiyo kuna watu humo kwenye mitandao, huko mitaani, tena kwenye mitandao ndiyo zaidi siku hizi. Ikiwekwa mada tu ya haki, watu wazungumza kwamba hili jamaa, basi kuna watu watataja, mambo gani bwana? Hizi dini bwana, watu wanaanza kushambulia dini, wanaanza kushambulia misimamo na madhahibu. Wazungumzaji hawakuachwa, hawataki kuwaambia. Wao waambie bwana, mahali fulani watoka rubi, rubi imepatikana. Hapo hiyo taarifa yenu tabidi tuifanyie kazi hiyo. Mahali fulani kuna tanzanite bwana, dhahabu yapatikana mahali fulani, biashara fulani mahali fulani. Ndicho watu wanachokitafuta, wanachokitaka, si dini. Ya njia fulani bwana ipitiki bwana, kuna kadha kadha kadha. Hiyo njia mbovu kabisa, njia hatari kabisa. Barabara hizo za kikawaida, ili akipita na gari apite kwa usalama au asipite. Lakini kumwambia kwamba njia fulani ni njia ya batil katika dini yako, yeye hataki kusikia habari hiyo. Yeye hana shida ya dini, ana shida ya matrekta, ana shida ya mtaji. Allahu almustaan. Hii ndiyo aina ya watu tulionayo hivi sasa. Lakini watu hawa wametengenezwa na hili kundi ambalo limetajwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii, Suratul A'raf aya ya 169, fakhalafa min ba'dihim khalfun warithu alkitaba ya'khudhuna 'arada hadha al-adna. Wao shida yao ni starehe ya ulimwengu, wapate kitu chochote katika ulimwengu, madaraka, vyeo mbalimbali, mali, lakini hawajali utu wao, hawajali dini zao, misimamo yao, wala hawajali walio chini yao kwamba watapotezwa kiasi gani, kwa idadi ipi. Wao kwao hilo si tatizo, kwa sababu wao wanachokitaka ni starehe na malipo ya hapa ulimwenguni basi. Wayaqulun sayughfaru lana, tutasamehewa sisi, Allah karim, Allah karim. Kwa hiyo mimi leo ndio maana nikaamua kuianza mada hii ya ushia katika sura hii. Hili jambo ni jambo muhimu sana kulijua, kwa sababu katika miongoni mwa alama za kuwa na salaba katika dini yako na mtu kuwa na msimamo barabara ni kujua maqalat ahli al-batil. Haya ni maneno ameyazungumza Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika sehemu mbalimbali. Yule ambaye ameyadurusu maqalat ya watu wa batil akaishi nayo kabla huko, kisha Allah akamwonyesha haki, mara nyingi anakuwa ni ashaddu nnasi tamassukan bidini. Kwa sababu gani? Kwa sababu amejua ile batili iliyomtangulia na hasara zake, kuliko yule ambaye hajui mambo hayo kabisa, hayumo katika jambo hilo, anaweza kuidharau ile neema iliyoko kwake, pamoja na kwamba jambo hilo laysa ala itlaqihi, kama wanavyoeleza ahlul ilmi rahmatullahi ta'ala alayhim.